Baka Day.
Se Baka Day si hatari. Yaani ile inaweza kavunja rekodi. Sababu ni unaomba ni Swahili fashion, yani African Swahili fashion. So itavunja rekodi kuna siku kuliko, yani itavunja rekodi ya vitu vya day zote. I believe it kabisa. Ni nzuri sana kwa sababu kwanza first tunashukuru sababu Bacca ni beki bora jamani. Tuongee reality, Bacca ni beki bora. Bacca kazi yake inaonekana uwanjani. Yaani kazi ambayo inaonekana hata ulizi. Yaani kuna kikosi kimepangwa Bacca tu. Wasema hii shughuli imeisha piti mtu. Waarabu wanamjua. Walitoa goli tatu kule kwao lakini waliona mpira wa Bacca uliofanyika. Yaani at the end wakabaki wakiondoka mpira umesha na mwangalie mtu wa wapi. So Bacca ni mtu ambaye ana mpira na pia nimefurahi sababu ni mzawa. Mali ilikuwa kuna Azizi Day ikaja I mean nani Max Nzengeli, lakini sasa hivi ni Bacca. We are proud sababu yeye ni Mtanzania na maana kwamba wachezaji wa Zanzibar pia wamekumbukwa na maana Watanzania tumefurahi, Wazanzibari wamefurahi sana. Juzi tumeenda Zanzibar wamefurahi na wamelipokea. Sababu pia ni baraka moja hapa kupata matokeo mazuri. Sababu jamani nendeni. As long as mmetupa Baka Day ndugu yetu nendeni. So ni kitu kizuri sana, nashukuru Engineer Hersi na mashabiki pia wote na management nzima ya GSM na management ya Young African.
Mjumbe huwa uwawi. Sisi tunanukuu anachokisema. Huo ni ushamba kuweka mambo ya Baka Day, sisi Aziz Ki Day duniani haijawahi kutokea.
Mimi naona kwenye creativity ya mtu kwenye biashara yake ina ushamba. Leo nikiamua kuuza maji ya Kandoro, kesho nikaweka maji ya afya, sio ushamba. Niamua kubadilisha biashara. So tumeamua kufanya hizi entertainment. Wao kwani wao wana entertainment wanazo, wanapaa juu ya malori, wanatangaza, aenda Mbagala na vigodoro wanacheza. Sasa how come sisi imekuwa kwamba issue sio ni issue ya kawaida. Ni mtu ameamua kufanya biashara yake iwe nzuri na sisi mashabiki na watu wote tunafurahi. Wao wanasema kama ni ushamba ni wao, lakini sisi hapa tuna proud na wachezaji wetu. Wao hawana wachezaji wa kuwa proud nao. That's all. Lakini leo ungefanya vizuri na wao, leo labda wangekuwa wameweka Boko Day. Wamefanya vizuri. Lakini sasa hawana cha kujivunia. So sisi tuna cha kujivunia. Tumepata matokeo kwenye ligi kuu msimu uliopita tumechukua ubingwa, tumeenda robo finali, na mini finali tumetoka kutokana na kanuni. So how comes kwani tusifurahie wachezaji wetu? Na pia ukitaka ukimpa thamani mchezaji naye value yake inapanda. Wao hawana kumpa thamani, utampa nini thamani? Hawana mtu kumpa thamani. Sisi tunao wengi. Yaani si leo Baka Day mnaweza kaja next week kwa mtu mwingine, na maana sisi tumeamua kufanya kwa sababu hiyo ni entertainment kwa sisi hapa Young Africans.
Al Ahly wanakuja kwa namna ambavyo mnavyowatizama, mliwatizama katika mechi ya siku waliocheza na Mtani, kwa namna mna mimi utaenda kwa mchezo namna gani na kiwa mshapoteza mchezo wa kwanza?
Tutafanya kwa sababu hata shirikisho tulifeli Warabuni, tupiga 2-2. Kuja kwa Mkapa hapa tukatoka 2-2. Kwamba kwanza ukipoteza matokeo unakuwa na hasira zaidi, lakini tungefaulu labda tungefanya vizuri kule matokeo labda tunge lose, lakini matokeo yale sasa hajatuumiza kwa sababu ndio mpira ulivyo. Na ukifail that's the game. Yani mpira uko hivi. Yani leo na mimi ni kwamba timu yako imefanya vibaya basi usononeke uingie media utukane kama majidugu zetu. Tumtaki huyu. No. Kaa chini, tunaamini kabisa tumefeli mchezo wa kwanza, wa pili tufanya vizuri. Na maana kwamba tumejipanga vizuri na naamini Gamondi coach ameangalia kwamba kikosi kilikosea wapi, weakness yake waliona, so naamini watakuwa wameclear na naamini na timu yangu. So tukae tiketi jamani, kama mwanachama una kadi kuna percent ya 50% unapata tiketi. So tukae tiketi kwa wingi, tujaze kwa Mkapa. Waliokuwa mikoani tunaomba wanachama mje Dar es Salaam kwa Mkapa, tujaze uwanja full house. Yaani unajua full house, yani mashabiki bora. Yes. Mashabiki bora tuje kwa Mkapa tu enjoy. Simba tunawakaribisha, Yanga na Azam.
Hadi Simba anakaribisha.
Tunawakilisha Tanzania. Yaani hapa tunamwakilisha Mama Samia. Unajua kimataifa, kimaana kwamba nchi zote zipo. So tunakaribisha hata waje kutuangalia tunaofanya mpira unavyochezwa. Tusipanic, mpira sio hivyo.
Wanasema bango la 5-1 waliliona, bango la 3-0 walioni.
3-0 sio liliweka, wameleka wenyewe. Ila nao draw hawajaiweka kwa sababu unaambia kwa Mkapa semaga slogan yao kwa Mkapa toki mtu, lakini juzi wame draw. So nani yake babango? Alafu alo draw anaumia kuliko waliofungwa. So sijui tuwasaidiaje.
Yaani vipi?
Alo draw anaumia kuliko waliofungwa. Yaani wao wame draw wanaumia. Sisi tumefungwa tunaona sawa. Sasa nani inabidi aumie? Umedraw na una point moja, hatuna point hadi sasa hivi. Sasa nani kuumia? Sisi hapa ambao tumefungwa, lakini sisi tuna furaha leo tumefanya kitu hapa na sisi tupo tuna support timu yetu. Kwa sababu timu ikifanya vibaya, ikishindwa mara ya kwanza sio wabaya, ni wazuri. Yes.
Benchikha aliwakanda Yanga. Benjamin Mkapa 1-2-1 kule na nyinyi mkanda mkamkanda, kanuni kampa ubingwa. Ametambulishwa Simba Sports Benchikha.
Issue sio kocha. Hata hapa anza ukamchukua hata ukamweka Gamondi ukamweka Nabi, lakini wachezaji wana viwango. Mtaalamu age. Tukubali kwamba mpira ni age, mpira ni age. Asidanganye mtu bwana. Ndio maana sisi tuitoa watu sio kama tukupenda. Mpira ni age.
Onana mkubwa.
Nani?
Onana.
Sasa una viwango vyake mimi sijui. Umri wake sijui. Lakini mpira ni age. Unajua.
Umri ukifika kichwa kinakubali, miguu inakataa, misuli inakaza. Sasa juu ukiangalia mechi ya juzi tuwafunga 5-5 5-1, wewe umweke Chama mkimbize Pacome. Tuongee reality jamani. Tufikie stage tukubali kwamba mpira ni umri. Tuachie vijana waonyeshe kipaji chao. Mpira lazima muachiane. Ukifika umri unabidi uache mpira. So sometimes pia wao wasilaumu makocha. Je, management yao, uongozi wao wana plan gani kwenye usajili? Tulipokuwa tunasajili akina Ziki wametumia hela nyingi. Imekuwaje? Sasa tunaona matokeo ya Ziki. Na maana sometimes inabidi hata Ulaya mpira funguka, toa hela upate kitu kizuri. Lakini kila mwaka utegemea wao, mpira una muda unachosha pia. So wasimlaumu kocha. Huyo kocha amekuja nashukuru, lakini wafanye Januari dirisha dogo wavunje wote wale. Si abaki nani? Mimi sijajua kubaki. Sijamuona.
Saido,
Anko labda kwa sababu juzi Bocco mimi na kakaangu Bocco nampenda sana.
John Bocco.
Bocco amefanya yani sasa hivi Bocco sio kumlaumu kwa sababu ameletea Simba matokeo mengi, vikombe vingi. Imefikia stage waseme basi pembeni. Akasomea ukocha kama kina Mionzi, ameenda kusomea ukocha, unarudi unakuwa kocha. Lakini kama unamng'ang'ania Bocco kwa sababu mzalendo sio zalendo, hata yeye pia amechoka. Na maana ameleta matokeo, muda huu inabidi Bocco aagwe kama aagwe mtu ambaye amefanya kwa kishindo, kwa sababu amefanya vitu vizuri. Simba since and since Bocco mimi nakuwa namuona ameleta matokeo mazuri. Mimi sio kumlaumu Bocco asiposhinda akapiga Bocco akagonga nje, asije akapeleka mpira. Hey, Bocco hapana. Simba ameifanya pale ilipo. So sasa hivi ni muda wa kuvunja, vijana wapo wengi. Kuna Simba B, kuna watu wachezaji wako wengi. Wafanye usajili. Ndio shauri. Lakini ukisema wewe leo kocha huyu kesho watamfukuza. Management pia ige management ya Yanga, management ya GSM na Young Africa kwamba wanaenda ku protocol. Umeona? Kubali mpijike kwenye mifuko, mlete kitu kizuri. Kama unavyoona rais wetu anaenda huko kijana kitu, tunaona matokeo, tunafurahi. Kama leo tupo Coco Beach tunapata upepo, nasubiri basi yale pale tunakula biriani. Mimi ndo mwanakamati kama unavyoniona, niko na t-shirt yangu hapa, mwanakamati wa Style Experience, niko hapa, biriani ile pale, wanazindua tawi hapa, wanazindua tawi lao. Tunashukuru kwa support. Kama si Young Africa ni wamoja. Hapa kuna watu kibao, kuna matawi, kuna sisi hapa Yanga Friend Forever, kuna B10, kuna On Fire, kuna si wakali wa VIPB wote, kwa sababu tumeja kumsupport. Kaka yetu Ally Kamwe anakuja. So mpira ni support. Mpira ni teamwork. Sio kwa teamwork, sio kwa mashabiki, sio kwa wachezaji. Mtafanikiwa.
Shukrani.
Asante sana.